Ni soko kuu la wilaya ya Bukoba. Hivi sasa tumefika kwa ajili ya maonyesho. Kilichotuleta huku ni maonyesho tu ya Afrika Mashariki ambayo ni ukilimo, uwekezaji pamoja na biashara na utalii. Hivyo sasa tunakuja kufanya interview na watu mbalimbali wa soko la Bukoba. Ila bila kusahau sambamba kabisa aliyotufanya tukafika hapa si mwingine Dr. Flora, mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Tunaweza kufanya interview mara moja na wakazi wa wilaya hii ya Bukoba na mkoa mzima wa Kagera. Nifate.
Kwa jina naitwa Juliet Justus, ni mfanyabiashara wa soko kuu Bukoba. Changamoto tulionayo sana sana ni bidhaa kupanda na ushuru kuongezeka. Kwa hiyo kwa hilo changamoto tulionayo ni bidhaa kutupunguzia alafu na kutupunguzia mapato. Ndo changamoto tulionayo, maana sisi biashara yetu ni mali muozo.
Jina langu naitwa Habiba Hussein, mkazi wa Bukoba.
Yule Dr. Flora yuko pale. Flora nadhani wengi tunamfahamu, si ndio?
Na yeye namfahamu.
Unamfahamu. Ni bidhaa ipi kwa Flora ambayo tayari umeshawahi kuitumia ukaona iko sawa?
Sijai kutumia bidhaa yoyote, lakini nakutana naye kwenye Instagram.
Mi kwa jina naitwa Dickson Waitu Waitu. Naam, niko hapa ndani ya soko kuu la manispaa ya Bukoba. Ni mfanyabiashara wa hapa hapa sehemu tulipo. Kwa kweli faida ya maonyesho yanayofanyika hapa Bukoba ni mazuri sana kwa kweli, kwa sababu ni maonyesho ambayo yanavutia sana sana sisi wakazi wa manispaa, kwa sababu tunapata bidhaa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa Tanzania, mikoa jirani, kwa mfano kama Mwanza, Geita, Kahama, wapi. Kwa hiyo pia tunapata bidhaa na wageni mbalimbali kutoka East Africa Mashariki. Kwa mfano kama Kenya, Uganda, Burundi na nchi nyinginezo ambazo zinakaribiana na Tanzania. Kwa hiyo maonyesho haya kufanyika hapa manispaa ya Bukoba kwa kweli ni fursa sana kwetu sisi wakazi wa hapa manispaa, tena ambao wana bidhaa zao, kwa sababu kuna watu wengine wafanya biashara ambao wana bidhaa zao. Kwa mfano ukienda pale chini pale Sabasaba utakuta kuna kina mama ntilie wamepata fursa. Utakuta kuna watu wengi hapa wanauza nguo, wanauza viatu. Yani ukitembelea pale kwa kweli kuna mambo mengi tu ya wafanyabiashara. Ni fursa nzuri kwetu sisi wakazi wa manispaa ya Bukoba. Mimi nadhani ujio wake kwa kweli kama vile umetufungua wana Bukoba. Na niombe mwana Bukoba ambaye ananisikia, ambaye ananiona, anatazama kwa muda huu, basi afike pale kibandani kwa Flora. Kwa kweli nilikuwa namsikia kwenye redio hata mimi hapa. Flora, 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 Flora na bidhaa zake na nini, lakini kwa sababu nimefika hapa ndani ya manispaa ya Bukoba, kwa kweli kwa upande wangu itakuwa fursa sana kwenda pale kupata bidhaa, kwa sababu anao bidhaa vingi tu. Kwa hiyo mimi niombe tu wana Bukoba wachangamkie fursa. Hii kampuni imekuja Flora, kwa kweli tumepata mwanga, tumepata picha nzuri ya kutibu matatizo yetu. Kwa mfano kama vidonda vya tumbo, kama nguvu za kiume, mambo ya upele upele nini unawasha washa na mwili. Kwa kweli mambo mengi. Mimi niombe mwana Bukoba ambaye amepata hii chance ama atakayepata fursa ya kwenda pale Sabasaba, basi afike maeneo yale. Ajionee mwenyewe. Kwa kweli atapata dawa nzuri kutoka kwa huyu mama, kwa sababu tulikuwa tunasikia kwenye maredio na nini matangazo, lakini tulikuwa hatujawahi kuona hata kibanda chake, lakini kwa sababu mambo yamekuja kwenye ndani ya Sabasaba manispaa hapa ya Bukoba, kwa kweli ni jambo zuri sana, tutafurahi sana.
Karibu sana.
Yaani moja kwa moja ni mguu huu mpaka Sabasaba. Sikuachi. Utanikuta huko huko.
Sasa mimi na zawadi hii hapa.
Asante.
Unaweza ukaitumia wewe au akaitumia shemeji pote pote.
Ngozi yangu itakuwa laini au?
Wewe paka usikie. Paka hata mikono tu kwanza, nini uso, paka mikono tu kwanza. Usikie mikono imekuwaje.
Yaani hii mikono kwanza ilikuwa imejaa na uchafu. Si uchafu umeenda wapi? Kitu kingine mikono imekuwa laini. Yaani niko vizuri. Naweza kujipaka hata machoni.
Unapaka.
Ngoja kwanza. Nimependeza, tuko vizuri.
Na mimi naitwa Hakim Musa au Da Tragos. Nikiwa dereva bajaji ndo kazi yangu.
Kuna faida ambayo mmeipata nyie waendesha bajaji kupitia maonyesho?
Ya, ni kweli faida tunaipata kubwa kwa sababu tunafanya kazi, tunasafisha abiria, tunapeleka abiria huko Sabasaba kwenye maonesho. Kwa kweli fursa tunaiona kwamba kwanza na mji wetu umebadilika, watu ni wengi wameongezeka, sio kama siku za kawaida.
Kwa kweli faida tunaipata. Na mimi cha kuambia ni kwamba labda tuombe na msimu ujao mje mrudi, kwa sababu fursa tumeiona, watu wapo wameongezeka wengi. Ni nachoomba labda ni muwepo au siku zote muwepo tu mnaonesha maonesho yenu, lakini sasa ni kitu ambacho hakiwezekani, mnakuja kwa msimu, ila tunaomba mrudi muwepo, mambo yanapendeza sana. Ya, niliwahi kumuona kwenye TV ila sijawahi kumuona live. Na ila jana nilienda nikamuona kwenye banda, kwa kweli nimefurahi mno. Alafu ni kwamba kitu ambacho nilikuwa nafuatilia kipindi chake, lakini sasa nimemuona live anafanya mambo, yani dawa zake zinafanya kazi, nasaidia watu. Kwa kweli nimefurahi mno, jana nimefarijika sana.
Kwa jina naitwa Maganga Kashindye, ni mkuu wa chuo cha VETA cha mkoa wa Kagera ambacho ni chuo kipya ambacho kimefunguliwa mwaka jana na Mheshimiwa Rais, na tumeanza mafunzo rasmi mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 16. Tuko hapa katika maonyesho ya kibiashara ya Afrika Mashariki na Kati, na sisi tumeweza kushiriki katika haya maonyesho. Kwa kweli maonyesho haya ni fursa kubwa ambayo tumeiona, kwa sababu tumekutana na watu mbalimbali, tumepata fursa mbalimbali, lakini pia tumepata oda mbalimbali za kutengenezea wateja bidhaa ambazo wameziona, ambazo tunaweza kuzitengeneza baada ya kuwa wametembelea katika banda letu la VETA. Wameona uwezo wetu ambao tulionao wa kutengeneza bidhaa mbalimbali, na tumepata oda nyingi zingine kutoka viwandani na watu binafsi. Kwa kweli maonyesho haya ni mazuri sana katika fursa mbalimbali kwa vijana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na Watanzania kwa ujumla waweze kuitumia fursa hii ambayo ya maonyesho, lakini pia waweze kuitumia chuo hiki ambacho kimejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waweze kukitumia kwa kuleta vijana wao kwa ajili ya kuja kusoma. Kusoma kuna kozi mbalimbali ambazo pale tunatoa kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu, kwa sababu sasa hivi ufundi stadi ni ajira. Kama mlivyoona katika maonyesho, hawa vijana ambao wako hapa wanaonyesha maonyesho haya wana muda wa miezi 6, lakini wameweza kufanya mambo mengi, wameweza kutengeneza vitu mbalimbali, wamebuni vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha wazi kwamba wakitoka hapa wanaweza kuajiriwa au kujiajiri wenyewe, na wakijiajiri wenyewe pia wanaweza kuanzisha kampuni mbalimbali ambazo pia wanaweza kuajiri hata vijana wengine. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na Watanzania kwa ujumla waweze kuleta vijana kwa ajili ya kuja kupata fursa hii ya mafunzo ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kujifunza. Karibuni sana wananchi wa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.